Mapenzi ya jinsia moja kwa sababu ni kinyume na sheria, lakini pia ni kinyume na mila na desturi za nchi yetu.
Desturi.
Na kwa maana hiyo ndio maana Tanzania haijasaini mikataba yoyote ile ya kimataifa ambayo inaruhusu haya mambo ya watu wanaofanya mapenzi ya jinsia moja kuhalalisha kufanya hivyo vitendo vyao kama haki za msingi za binadamu. Kwa hiyo kwa kuwa sisi hatupo kwenye hiyo mikataba na ni kinyume cha mila na desturi zetu, tumepata taarifa kwamba kuna taasisi nyingi ambazo zimesajiliwa aidha na wizara yetu ama na sehemu nyingine ya serikali zikifanya mambo hayo. Kwa hiyo sisi kama watu wenye dhamana na NGO zote nchini tunaendesha zoezi kama hili tunalofanya kwenye NGO kama hii ya kwenu ili kujiridhisha kama zinafanya kazi kwa kadri ambavyo zilisajiliwa ama zimekiuka masharti ya katiba ambazo walikuwa wamewasilisha wakati wakisajiliwa. Sasa hii ya kwenu ni mojawapo ya NGOs ambayo imekuwa ikipokea pesa nyingi kutoka kwa wafadhili, na fedha hizo zimekuwa zikielekezwa kwenye kuhamasisha vitu hivyo kwa mujibu wa taarifa tulizonazo sisi. Maelezo unayotoa wewe yako tofauti sana na taarifa ambazo tunazo. Lakini pia hata wewe mwenyewe umetupa maelezo ya baadhi ya miradi, lakini miradi mingine hukuieleza, wakati sisi tuna taarifa kwamba wewe umepokea pesa kwenye hii NGO yenu. Sasa kwa sababu ndio siku ya kwanza tunaanza kufanya hili zoezi, mimi nitaagiza mkurugenzi wa NGO ufanye ukaguzi wa kina na timu yako ya msajili juu ya masharti ya katiba ya taasisi hii ya CHESA, na kama miradi hii ambayo sisi tunayo ndio hiyo anayoisema, na kama miradi hiyo ni halali kwa mujibu wa masharti yaliyoanzisha NGO hii, ili mwisho wa siku tuweze kuona kama NGO hii ipo na inafanya kazi kihalali ama la.